Ili uwe wa kwanza kupata habari zetu kutoka hapa, tafadhali bonyeza alama ya subscribe na kisha bonyeza alama ya kengele. Asante.
Kitaalamu vingine havikuwa sawa sawa, ingawa wanaweza pia wakawa wanajiuliza kuna baadhi labda
Sasa hivyo vitu vya kitaalamu vingine unatuacha, unajua hapo Mwakisu. Bado nipo na wewe, sijui vitu gani hivyo vingine vya kitaalamu.
unajua Paul, hii ni klabu inaongozwa na watu ambao
Kama viongozi ndio wana tatizo ama nani ana tatizo. Kuna vitu vingine sio lazima uviweke wazi, lakini kuna vitu baadhi lazima tupate mwanga Mwakisu.
Nachojaribu kuzungumza Paul ni muda pia wa kumpa nafasi mwalimu kuandaa timu.
Ndio. Okay.
Ni kitu ambacho pia hata viongozi nao kama wanataka kumhukumu hivi sasa haitokuwa sawa sawa.
Kocha.
Inawezekana kuna baadhi ya vitu wanaweza wakazungumza ambavyo labda vya kiufundi ambavyo vilijitokeza, labda kujaribu kujiuliza kwa nini labda ilikuwa hivi na hivi. Ni vitu vya kuzungumzika na baadaye mwalimu apewe nafasi ya kufanyia kazi, kwa sababu kuna mechi nyingine ya marejeano.
Ndio.
Hii si mara ya kwanza labda Yanga kupata matokeo mabaya katika uwanja wa Taifa jijini Dar es Salaam, na baadaye wakatulia wakaenda kupata matokeo chanya. Ningependa kuwakumbusha Yanga na Highlanders. Yanga walitoka sare hapa ya 2-2, timu kutoka Zimbabwe. Na ile timu kuna baadhi hata viongozi walijaribu kususa kuiongoza timu kuelekea kule. Mmoja kati ya watu ambao waliambatana na ile timu alikuwa aliyekuwa katibu mkuu wakati huo wa Fati, Ismail Aden Rage, ambaye ni Simba kindakindaki, lakini aliongoza Yanga akiwa kama mkuu wa msafara.
Ndio.
Karigo Godson Karigo ambaye kwa sasa yuko ndio sehemu ya watu wa Yanga, na baadaye Yanga wakaenda kupata uongozi wa magoli 2-0 na mechi ile ikavunjika baada ya ile timu ya Highlanders kufanya vurugu. Kwa hiyo wanahitaji wenyewe kukaa chini, wana watu ambao pia ni wafia mpira, kuna kitu wanaweza wakafanikiwa.
Na hata hiyo mechi umetaja ni ya mbali sana, hata mechi hivi karibuni dhidi ya Township Rollers, unakumbuka chini ya Mwinyi Zahera walifungwa hapa goli 2-1.
Yeah, walitulia. Yeah. Ilikuwa 1-1, then kule wakapata 1-0.
Ndio. Kwa hiyo mambo yakawa
Yeah, wanatakiwa watulie, waupe nafasi mpira na mambo yake. Na huu ni mpira wa Kiafrika. Yani hakuna siri. Kuna vitu vingi ni lazima ujitoe sana.
Sawa.
Huu ni mpira wa Kiafrika, lazima ujitoe.
Sawa. Kocha George Ambangile, unaona kuna tatizo lolote kwa kocha Nabi? Umekuwa pia ni mwalimu, najua sasa hivi umevaa viatu vyake na unamfuatilia pia kwa karibu sana. Kuna tatizo lolote kwa mwalimu?
Siamini kama duniani kuna kocha ambaye hana tatizo.
Makocha wote wana matatizo.
Duniani kote, yani hakuna kocha ambaye hana weakness. Yani kama kungekuwa kuna kocha ambaye hana weakness, huyo angekuwa anatoa mataji kila siku mpaka anafariki. Hakuna, yani kila kocha ana weakness. Muhimu ni unawezaje kupima ile weakness na zile advantage ambazo anaweka kwenye timu.
Ndio.
Alafu huu mpira wa miguu muda mwingine ni kama vile tunauchukulia ni kitu tu ambacho unalala usiku na amka asubuhi afu kila kitu kimeiva. Sijui ni mpira wa wapi, mimi huwa na ushangani nikishaanza kusikia maneno hayo, kocha this, kocha that, kocha this, kocha that. Lazima kila mtu afanye kazi yake inavyotakiwa kabla ya kuja kwenye matokeo ya uwanjani. Kila mtu anajua mpira unaanzia kwenye nyasi na unaishia kwenye nyasi. Haiwezekani. Kila mtu afanye jukumu lake kwa usahihi kabisa. Ni rahisi sana. Siku zote tunasema makocha ni easy target. Ni rahisi kweli kweli. Timu ikivurunda mtu wa kwanza kumwangalia kocha. Kila mtu alifanya jukumu lake sahihi kabla ya kumhukumu kocha. Na sio tu kocha, yani ninavyosema kila mtu, wachezaji walifanya jukumu lake sahihi. Kama mchezaji anakosa 1v1, well, ndo ugumu of course ninaelewa, kwa sababu kwa hali halisi huwezi kufukuza wachezaji 25.
Yeah.
Anayefukuzwa ni mtu mmoja tu ambaye ni rahisi hata kumlipa fidia. Lakini ukweli mjiangalie kama klabu pia, mmefanya vitu sahihi kuelekea kwenye kushindana. Kama mjafanya vitu sahihi, huo uthubutu wa kunyoosha kidole kwa mwalimu mnautolea wapi? Kwa hiyo kwanza mimi siamini kama Yanga saizi watakuwa wameanza kunyoosha vidole kwa kocha. Kama watakuwa wamefanya hivyo, well, kila laheri.
Eh?
Yeah, kila laheri kama wameanza kufanya hivyo. Mimi binafsi naamini Yanga saizi watakuwa hawajaanza kunyoosha vidole kwa Nabi.
Hizi ni habari tu za chini chini ambazo zinakuwa zinaanzishwaga kidogo kidogo, zinafukuta, mwisho siku zinakuja kuwa kubwa.
Yeah, of course tunajua hivi vilabu vyetu vinavyo operate. Sitoshangaa sana, ndio maana nasema kama wameamua kufanya hivyo kila laheri, wataendelea kufanya hivyo kila wakati. Lakini kama wenyewe hawajiangalii kwenye kioo kwamba bwana, mimi nilifanya ninachotakiwa kukifanya kumwezesha kocha na ile group lake kufanya vizuri. Kama jibu ambalo umejiuliza hilo swali linakuwa hapana, huo uthubutu wa kunyoosha kidole kwa wachezaji na kocha unapokuwa unautolea, nafikiri utakuwa labda wajijibia wewe na Mungu wako tu, yani huo uthubutu unautolea wapi? Football sio huge, ni kubwa kweli kweli, na ina njia zake, ina maandalizi yake. Nilishawahi kusema hamasa haichezi mpira.
Yeah.
Utahamasisha unavyotaka kuhamasisha, lakini kama hujajiandaa vizuri ni kazi bure tu. Ukijiandaa vizuri hata hamasa inakuwa inalipa. Kwa hiyo ni vitu viwili na lazima tujitenganishe. Watanzania mara nyingi huwa tunaamini sana kwenye neno hamasa nini nini. Umejiandaa kwanza kabla hujarudi kwenye hamasa.
Sasa kwa mfano Ambangile, kwa mfano viongozi wa Yanga wanakuambia tumempa kambi ya Morocco, kambi Avic Town, mazingira mazuri.
Sababu maneno hayachezi mpira.
Yaani hoja hiyo hapo tu.
Maneno ni bei rahisi.
Ndio, si inaonekana walienda Morocco.
Walikaa muda gani? Walikaa muda gani?
Karibu siku 5, umeona.
Kwa hiyo nakwambia maneno ni bei rahisi sana.
Dar es Salaam hapa. Ndio.
Ukisema tu tumekaa wapi, umekaa wapi, hoja ya msingi umefanya nini? Umefanya nini upo ulipokaa? Umeandaa nini?
Umepata ulichokuwa unakitaka kwa huo muda?
Guys, this football sio kitu tu ambacho
Mimi naweka taswira tu hapo, mnanielewa lakini.
yani kuna muda watu wanaweza wakahisi labda ni PlayStation ama ni FIFA mode tu unachukua pale ama ni fantasy unamchukua huyu unamsajili huyu unamweka pale unafanya vipi unakaa tu unatulia.
Ndio. Tumefanya usajili mkubwa.
Sasa tunataka matokeo ya haraka.
Karibu Nasri.
Haya, nasi tutakuja kusikia na wewe, lakini kwa sasa tuende hapa.
Ule moto wa burudani ya soka unawaka wikendi hii ndani ya Azam TV. Shughuli inaanzia Jumamosi Septemba 11 kwenye ligi ya mabingwa Afrika, KMKM kutoka Zanzibar uso kwa uso na Al Ittihad Club kutoka Libya. Bunge litapigwa saa 10:15 jioni. Kule Ujerumani kwenye Bundesliga kuna mitanange miwili ya kibabe, Bayer Leverkusen anakipiga na Dortmund 10:30, RB Leipzig dhidi ya Bayern Munich saa 1:30. Shughuli hii utaishuhudia kupitia Azam Sports 2 HD. Twende baba. Jumapili ya Septemba 12, wananchi Yanga watakipiga na Rivers United kutoka Nigeria. Kazi itapigwa saa 11 kamili jioni. Haya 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 haya, ni kupitia Azam Sports 1 HD. Lipia shilingi 20,000 mapema kuepuka usumbufu wa kimtandao. Azam TV, burudani kwa wote.
Mapenzi ya soka yalipozaliwa hudhihirika hapa.
Sema kocha anatuzingua. Unakuja unajibu mchezo kwenye mechi kama hii kocha gani huyu? Dunia wapi leo peke yake.
Na mwisho wa mizozo ya kisoka hapa upata shibe migebuka na kung'ara na mawese.
Mimi na maoni. Kigoma tunayo furaha kwa wazawa.
Gesi ya Kusini kuivisha chakula kitamu cha soka nyumbani. Tunatimua sasa soka la nyumbani.
Unapita mlinda mlango ule chema anafanya useme usiokuwa na maana.
Kivumbi cha tatu cha soka la nyumbani.
Kinaendelea kukimbia, kinaendelea kutimua cha tatu hiki hapa cha soka la nyumbani, na hapa tukiwa nao TTCL pamoja na Azam TV. Maoni yako ni muhimu sana, na pia naona huku kwenye simu wanatuvutavuta, wanasema jamani tusikilizeni na sisi. Lakini kwa upande wa ujumbe anasema Damonaidi na kupata nikiwa posta chuo cha utalii. Mungu ajalie Simba ifanye vizuri kimataifa kwa kiwango mlichokionyesha Watanzania. Anasema watani zetu kwa kiwango walichokionyesha watani zetu utopolo, msimu ujao mtabaki hapa hapa, bora kuwabeba biashara. Nurdin Kitasa yeye anatokea Kinondoni shamba. Haya, watani hao kama ambavyo unajua kucharurana ni muhimu pia.